Yes, habari ya asubuhi Nuya.
Ni salama, mambo?
Mambo safi. Unaongea na MC Chard na nazungumza na wewe nikiwa Ilala, Dar es Salaam, na bila shaka umeamka salama eh?
Ndiyo, nashukuru Mungu.
Yes, hii ni Shouger Kidawa. Ni segment ambayo inatumika kuunganisha marafiki na kufikisha ujumbe maalum kwa namna maalum kabisa, na tayari ninao ujumbe wako mkononi hapa kutoka kwa shoga yako ambaye anasema wewe ndio shoga yake wa nguvu kweli kweli, shoga wa ukweli kabisa. Na kabla sijakupatia ujumbe wake, ninataka nikupe challenge moja hapa. Naomba unitajie rafiki zako watatu wa karibu sana, yani ambao unajali sana linapowapata lolote. Unahisi ni nani nani na nani?
Wa kike?
Yes.
Santa,
Aha.
B,
Aha. Na wa mwisho?
Bebeng.
Bebeng. Okay. Katika hao marafiki zako watatu uliyemtaja wa kwanza kabisa bila shaka ni mzito zaidi, au?
Ndiyo.
Of course. Sasa ninao ujumbe kutokea kwake, ujumbe kutoka kwa Santa kutoka Sweden kabisa, na naomba ni utege sikio nikusomee maneno ambayo aliniambia nilipomwambia akuzungumzie wewe na urafiki wenu. Alisema friendship are born in a million different ways and all good friends strive to achieve the same goal, to be a source of love and support. Finding a true friend feels like a gift that keeps on giving even when they are thousands of miles away. Whether I am celebrating life or happen to experience an unexpected bump, I can always rely on her to be there for me, a listening ear, a shoulder to cry on, or finding the silver lining in a less than ideal situation. All of it means the world to me, simply knowing I have my friends supporting me every step of the way. Nuya ni binti mwenye roho ya tofauti, sijawahi kumwona akikasirika. She has always been there for me and I love her so much. Nampenda kiasi kwamba mtu akimuumiza au kumuudhi naumia mimi. I will take a bullet for her. Mungu azidi kumpa afya njema my ace, and I promise to always be there for her. Huu ni ujumbe kutoka kwa Santa, shoga yako, na bila shaka umeusikia, unaupokeaje? Wow, kama naziona hizo goosebumps.
Uff, yani I'm speechless.
Okay.
Nashukuru and I'm grateful
Oh,
because I feel the same way.
yeah.
Yeah.
Okay, una urafiki wako na Santa una muda gani tangu mlipoanza kuwa marafiki mpaka sasa?
Yani sijui since 2007.
Wow. Ni muda mrefu sana. Na okay, umewahi hata siku moja kukorofishana na Santa?
Yes.
Yaani kazinguana hivi kama mashoga, najua ni kitu cha kawaida. Imewahi kutokea kwenu?
Sisi hatujawahi kugombana.
Haijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi.
Okay. Na bila shaka kwa marafiki wa kuna kawaida ya kuoneana huruma hivi, yani mnaoneana huruma sometimes. Unakuwa hautaki rafiki yako aumie. Sasa imewahi kutokea situation ambayo una siri ambayo unahisi Santa anapaswa kuijua, lakini ukaamua kumficha ili tu asiumie. Yani imewahi kutokea kitu kama hicho?
Hapana.
Kila kitu huwa unamwambia tu.
Sina siri.
Okay, basi mimi nawapongeza sana. Hongereni sana kwa kuwa marafiki wa namna hiyo. Hongera kwa kuwa marafiki ambao kwa Santa na kwako nilipouliza mtu wa kwanza kabisa alimtaja huyo. Yaani alipoulizwa Santa alikutaja wewe wa kwanza kabisa, na ulipoulizwa wewe umemtaja Santa wa kwanza kabisa. Ni level nzuri sana ya urafiki, na ninawaombea kwa Mungu kwamba urafiki wenu udumu ili muendelee kushuhudia matunda yake.
Amina, inshallah.
Okay, asante, asante sana Nuya, asante kwa kushiriki kwenye Shoga Kidawa wiki hii.
Asante sana.
Okay.